Somo letu la leo linaweza kuwa ni neno jipya. Andika kwenye notebook yako Armageddon. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma, utaandika, na neno hilo lipo Ufunuo 16:16, Harmagedoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, kanisa leo. Boss anasema mchungaji vipi tena? Bwana Yesu apewe sifa. Ufunuo 16:16. Wakakusanya hadi mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakusanywa mpaka mahali panapoitwa Armageddon. Kuna eneo katika nchi ya Israeli linaitwa bonde la Megido ambalo palikuwa pakipiganwa vita nyingi za kimwili na vita nyingi pia za kiroho kati ya nguvu za Mungu na nguvu za giza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ambao mmesoma historia mnipungie mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Zimepita vita ngapi kuu za dunia? Jamani, zimepita vita ngapi kuu za dunia? Basi hata hapo, hata kama umefika form 4 unajua upande huu mbili, maana yake kuna vita ya tatu inakuja inaitwa Armageddon. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Mungu anataka ukakijue leo. Labda yamkini kuna vitu vimetokea katika jamii yako na unashangaa, mbona hivi vitu vimetokea? Mbona watumishi wameinuka wengi sana, wengi wa bandia na wengine wa kweli? Kwa nini kumeinuka wimbi kubwa la watumishi bandia? Kwa nini kumeinuka wimbi kubwa la madhabahu za uongo? Ama kwa nini kumeinuka roho nyingi sana za madhabahu ambazo sizo sahihi zinazoportray kwamba ni za Mungu? Kuna baadhi ya mitandao ya simu yako ukizima ukawasha utaona kuna kanamba ka rangi nyekundu kana display, ile ni namba 666. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnao huo mtandao? Bwana Yesu apewe sifa. Ukizima simu ukawasha unaona kuna kadude kekundu kamekaa hivi ambako kamekaa kama sita, labda ulikuwa hujaka notice mpaka sasa hizi utakapoambiwa kwamba ile ni namba 666. Shetani anapoanza kitu kwenye maisha ya mtu, Bwana Yesu asifiwe, anaanza kama siri, lakini kinapokuja kukomaa na kushika mizizi kinakuwa compulsory. Mmeenda sehemu nyingi zinaitwa 777 ama 444. Hayo ni maandalizi ya 666. Bwana Yesu asifiwe. Namba ambayo itakaa either kwenye kiganja cha mtu ama paji la uso, na namba hiyo itawekwa na mpinga Kristo ama nabii wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu hawataweza kuuza ama kununua pasipo namba hiyo. Leo kuna kitu inaitwa scan code. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kulipia kitu kwa ile scan code. Code zile ni maandalizi ya namba 666 ambayo baadaye watu hawataweza kununua bidhaa yoyote pasipo hiyo namba. Kwa nini Mungu anakufundisha haya? Kwa sababu saizi kuna mambo mengi sana yanatokea na tunasaulishwa na tumetengenezewa mazingira kuona kwamba Yesu yuko mbali kurudi. Nikwambie kitu. Kuna namna mbili za Yesu kurudi. Ni either yeye atoke juu aje huku chini, ama we utoke huku chini uende kule juu. Kwa hiyo unaweza ukasema Yesu atachelewa sana kurudi, alafu we ukawahi kumfata. Kitu ambacho Mungu alichonifundisha na kikatisha, alisema wote tutaenda mbinguni, lakini sio wote tutakaoingia. Bwana Yesu asifiwe. Pale anapokaa Mungu. Maana yake tukishatoka kwenye ulimwengu huu, ule ulimwengu unaofuata unaitwa mbinguni. Kwa hiyo labda kuna watu hapa wako kwenye maombi, Baba naomba kwenda mbinguni, Baba naomba kwenda mbinguni, mbinguni, mbinguni. Ni maombi mazuri, lakini mbinguni kuna njia ya kulia na kushoto. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna skrini pale ambayo ita display mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kuna 1, 2, 3 vitakukwamisha, huwezi kuingia na kwenda kwenye sehemu isiyo sahihi, sio choice. Mungu akisema kitu kinakuwa neno. Kwa hiyo akikwambia dive, hata kama hutaki utadive. Hata kama hujui kuogelea, you will still dive. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama kanisa linanielewa. God is good. Mathayo sura ya 24 mstari wa 3. Mathayo sura ya 24 mstari wa 3. Somo hili linatosha kumfanya mtu kuokoka kwa machozi, kwa sababu siku zimekaribia na Yesu yuko mlangoni. Ukiona mambo kama haya yanafundishwa, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mambo kama haya yanafundishwa, ujue kuna mambo yanakuja mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Ni nini dalili za kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu aliwaambia kwamba dunia hii tunayoishi itafika mwishoni, na dunia itakapofika mwishoni kuna neno ambalo watu wataanza kuliishi linaitwa busy. Busy ni kirefu cha binded under Satan's yoke. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamewekewa ubizi. Sijui kama umenotice, lakini miaka ya nyuma wazazi walikuwa hata wanashinda nyumbani unawaona, lakini leo nyumbani imekuwa ni sehemu unatembelea na kazini ndio sehemu unaishi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Jamani, kuna mtaa nilikaa na huo mtaa mume ni dokta mkubwa sana hapo Mloganzila, na mke ni dokta pia Mloganzila. Hao watu nyumbani wanatembea na kazini ndipo wanapoishi. Na kitu kilichotokea, msaidizi wao wa kazi za ndani alimnyonga mtoto akamuua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haijabadilisha kazi yao, wale watu bado wanaishi kazini. Usifikiri ni makusudi ya Mungu watu wakawa busy mpaka wakakosa nafasi ya ibada. Hicho sio kitu cha kawaida. Unapokuwa busy ukashindwa hata kuomba, unatengenezewa mazingira ya kutokuwa na mahusiano na Mungu. Business is not a sin. Bwana Yesu asifiwe. Business is not a sin, lakini business isitoe mahusiano yako na Mungu. Maana yake katika business yako, kule kule kwenye business uwe una uhakika wa kuwa na muda na Mungu wako. Una muda wa lunch, una muda wa breakfast. Bwana Yesu asifiwe. Una muda wa hapa wa katikati. Hakikisha business haikutoi katika mstari. Leo tunachengeshwa na kila kinachoonekana kutuvutia kwenye maisha yetu, there it is looking for our souls. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Myles Munroe anasema kila button kwenye remote ya TV yako inatafuta roho yako. Kila button kwenye simu yako, kila social media uliopo inatafuta roho yako. Kila furaha ambayo unaifurahiaga kwa muda mchache tu inachotafuta ni roho yako, na Mungu pia anatafuta roho yako. Kwa nini Mungu amesema nifundishe somo kama hili? Anataka kanisa la siku za mwisho, sio Yada peke yake. Unaweza ukashangaa ukakuta madhabahu nyingi leo zinafundisha hili somo la siku za mwisho kwa sababu siku zimekaribia. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zimekaribia, tunawaaga ndugu zetu kila siku, lakini sema wapelekwa. Maana yake lazima awepo mmoja anayewafundisha wengine kwamba tunatakiwa kujiandaa. Kuna watu hata sala ya toba hawaijui. Anaweza akaumwa akakwambia niitie mchungaji, mchungaji asipokuja anaenda motoni. Sasa wewe usikubali kwenda motoni kwa sababu mchungaji hayupo. Hii Biblia unavyoiona ilivyo kubwa haina sala ya toba ndani yake. Sala za toba tunazitungaga sisi watumishi. Sala za toba Roho Mtakatifu ndio anatuwekea ndani. Maana yake, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikuwa nashindwaga kukisema, nikasema siku nikipata ujasiri nitasema. Mnaamini kwamba mtu anaweza kujiongoza sala ya toba mwenyewe? Unaamini? Leo ndo naongea mara ya kwanza nilijiongoza sala ya toba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuongea popote, lakini nilikuwa Synagogue Church of All Nation kwa TB Joshua na tulikuwa tunakaribia muda wa deliverance. Nikasema nitapataje deliverance wakati sijaokoka? Lakini sala ya toba naijua kwa sababu baba yangu na mama yangu ni wazee wa kanisa kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakija nyumbani wakisema oh raba shaka, na mimi najua kuna kitu kinaitwa raba na shaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuwa najua kwamba kuna kunena kwa lugha, kuna sala ya toba. Pale pale nikajiongoza sala ya toba. Na nilipomaliza kujiongoza sala ya toba nikasikia amani imeingia, alafu tukaanza kuwa delivered, wakatuombea tukafunguliwa na maisha yakaendelea kutokea hapo. Nikasema hichi kitu sitakisema kwa sababu sijawahi kuamini, lakini nikamsikia mwalimu naye anasema sala ya toba aliongoza mwenyewe, nikasema ha, sasa tuko wawili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko wawili, lakini kasema nitangoja courage ya kuongea kwamba sala ya toba nilijiongoza mwenyewe. Kuna watu ni ndugu zako, kuna watu wanakaa na wewe mtaa mmoja, lakini hawamjui Yesu uliye naye. Hawajui sala ya toba, hawaujui wokovu. Mungu anataka unaposikia somo la Armageddon uende na wewe ukawashirikishe, kwa sababu Yesu atarudi siku watu wasiojua. Bwana Yesu apewe sifa. God is good.
Kama mpo hapa ambao mmeenda nchi za nje, mtakuja kugundua geti ambalo lipo Kigamboni hilo la kuvuka pale lipo katika kila mkoa. Na ili uvuke kila mkoa lazima upite toll gate. Lazima uache visenti pale alafu toll gate ifunguke upite. Hayo ni maandalizi ya kuja kwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuvuka kutoka mkoa mpaka mkoa, huwezi kununua, huwezi kuuza, wala huwezi kupata social need yoyote itakapofika hicho kipindi. Na hicho kipindi dalili zake ni nini? Dalili zake ni maisha tunayoishi leo. Ambao mmezaliwa kidogo zamani, mnakumbuka hata miaka ya 99 kurudi nyuma, ilikuwa ikikaribia Christmas tunapelekeana kadi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaza juu ya nyumba kadi. Kuna watu hawazijui. Kadi zinazunguka nyumba, zinawekewa mkanda fulani hivi zinazunguka. Ukidondosha ile kadi unapigwa kama mwizi nyumbani. Na kuna vitambaa mezani vinawekewa kadi. Leo hatupeani tena kadi. Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maovu upendo wa wengi utapoa. Zamani ulikuwa unawajulia watu hali. Zamani mlikuwa mna vikao vya familia. Zamani mlikuwa Disemba mnapelekwa mfahamiane, na wazazi wanawaambia tunafanya hivi ili msioleane. Umemwona huyo, huyo ni kaka yako. Umemwona huyo, huyo ni binamu yako. Msije mkaoana. Leo hata watoto hawapelekwi kutembeleana miisho ya miaka. Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu upendo wa wengi utapoa. Leo kuna familia, nyinyi ni ndugu, lakini mna wiki, mna mwezi hamsalimiani. Bwana Yesu asifiwe. Mkisalimiana ni kukutana kwenye misiba ama kwenye sherehe. Biblia inasema moja ya dalili za siku za mwisho ni upendo wa wengi kupoa. Ndoa nyingi zinavunjika leo ni kwa sababu upendo wa wengi umepoa. Upendo wako unatakiwa kuexceed jaribu linaitwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, upendo usioweza kusimama jaribu la muda sio upendo. Kitu chochote kisicho halisi kinatakiwa, kitu kilicho halisi kinatakiwa kisimame jaribu linaitwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu la muda ni nini? Kile ulichokuwa unakipenda miaka 7 iliyopita, ukiendelea kukipenda leo haukitamani, unakipenda. Sawa? Haukitamani, hapo ni kweli unakipenda. Lakini kitu ulichokuwa unakipenda jana, leo ukikiangalia unasema, aise kweli mimi. Lakini ulikuwa utoto. Yes, unaweza ukawa ni utoto, lakini pia inaweza ikawa ni hichi kitu cha upendo kupoa. Kanisa, upendo umepoa hata kanisani. Anaweza akaumwa mtu humu, hamumjulii hali. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza mtu humu akapitia changamoto, hakuna mwingine anayejali, lakini akifa tunakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mkisikia mtu anaumwa, anahitaji kuchangiwa damu, watu hawako tayari kuchanga damu, lakini watu wako tayari kuchanga hela ya jeneza. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Sikwambii ufanye hivi kama mimi, lakini kwangu mimi huwezi ukakuta hata siku moja mtu amekufa nikamposti rest in peace. Kwanza ni unafiki, hujui anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Marehemu kafa na pombe zake, kaogelea, kaingia kwenye dimbwi kazama. Unamposti rest in peace. Moja inaweza kuwa ni unafiki, lakini pili, kumuonyesha mtu upendo wakati amekufa ni unafiki. Mtu anatakiwa kuonyeshwa upendo right now when they are alive. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuwa appreciate watu sasa hizi kwamba fulani, mbona nimekuangalia kwenye uso kama hauko sawa? Is everything okay? Hata akikwambia it's okay, anapata furaha moyoni mwake kwamba at least someone cares. Lakini unakuja kwenye jeneza, ameshavalishwa pamba, ndio unabusu maiti na una ujasiri wa kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja pale, oh, laiti ungekuwepo, tulikuwa naye. Ulikuwa naye, ndio pale unajifanya unaaga. Leo hii kuna rafiki yako anapambana na trauma, anapambana na depression. Biblia inasema upendo wa wengi sio wa wote. Maana yake kanisa linaweza kuendelea kuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaweza kuendelea kuwa na upendo. Biblia haijasema upendo wa wote. Maana yake kuna wachache tunaweza tuka show the nature of God through love. Wajulie watu hali pasipo kuhitaji kitu chochote. Wajulie watu wanaendeleaje, wanapigana vita za namna gani, hata kama na wewe una vita zako. Bwana Yesu apewe sifa. Unapowajali watu wengine na vita zao haimaanishi wewe hauna vita. Wewe wajali na wengine, na Mungu atakuinulia wengine kukujali wewe. Kuna watu hamjajua maombi ya kuombea wengine ni mbegu. Amshangai kuna mtumishi wa Mungu mmoja anapendwa sana na watu. Ni kwa sababu gani? Na anapendwa na watumishi wenzake, anawaombea watumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Unapowaombea watumishi wengine, watumishi wengine wanainuka kukuombea. Nilipojua hiyo siri, simalizi maombi yangu bila kumuinua mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Na amenizidi kila kitu, lakini naambia Mungu muinue mwalimu, Mungu mbariki mchungaji fulani, Mungu mbariki mchungaji fulani. Biblia inasema katika amani ya ule mji na nyinyi mtapata amani. Bwana Yesu asifiwe. No wonder na yule mtumishi kule ananiombea na mimi. Anasema Mungu mbariki mtumishi fulani, msaidie, fanya hivi na hivi, muinue yule kijana, fanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Nakupa hii siri mtakatifu. Nimemwombea sana mwalimu muda mwingi sana wa maisha yangu. Nilikuwa namwombea, na siku nilipotaka appointment naye haikuwa ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa ngumu, nikaunganishwa, una hivi njoo siku fulani. Hivi na hivi, nenda mtumishi, sikukatishi tamaa. Unaweza ukaitafuta miaka 3. Na unaweza ukawa ni mchungaji, sikupata kwa sababu ni mchungaji, lakini nikapita na finally tukakaa na akaniombea. Kwa hiyo kuniombea kule na naamini kwamba ni vuno la kile nilichokipanda. Anza sasa hizi kuwekeza upendo kwenye maisha ya watu. Watu watawekeza upendo kwenye maisha yako. Sio necessarily wale wale, lakini wengine pia watawekeza love kwenye maisha yako. Moja ya dalili za kuja kwa Yesu ni watu kuacha kupendana, ni watu kuacha kujaliana, ni watu kuanza kuzoeana kupita kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unasikia shauku ya kumzoea mtu kupita kawaida, ujue kabisa na shauku yako ya kumheshimu kupita kawaida itaanza. Upendo, I mean heshima na mazoea havikai pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Sijui kama unajua, lakini wafanyakazi wenzako kazini sio marafiki zako. Wafanyakazi wenzako sio marafiki zako. Wafanyakazi wenzako ni wafanyakazi wenzako. Sikwambii ukavute mdomo kazini, kesho rudi mchungaji kasema wewe sio rafiki yangu. Nasema hivi, wafanyakazi wenzako, kuna watu kwenye maisha yako wako kwa sababu ya kile wanachokihitaji kwenye maisha yako na kwa sababu wameletwa pamoja kwenye community fulani. Usivichanganye hivyo vitu na friendship. Shida ni kwamba kila anayekutabasamia unampa gauni. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayekutabasamia unaambia mimi nyumba yangu imekaa hivi, yani ukiingia mwisho kabisa ndio unakuta chumba changu na cha mme wangu. Na mme wangu anapenda huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Soma Biblia utakuta kuna mfalme alifunua siri zake zote za ikulu yake. Zote akamwonyesha jirani yake kwa furaha tu, akaonyesha askari wa Babeli. Pale pale Mungu akamwambia nabii, nenda, hebu nenda kwa yule mfalme haraka. Nadhani ni Senakeribu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hebu nenda Sedekia, kitu kama Senakeribu ama Sedekia. Akamwambia nenda kamuulize amewaonyesha nini viongozi wa Babeli. Ni mtu wa furaha kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nabii akafika akamuuliza Isaya, akamwambia watu waliokuja hapa kutoka Babeli wameona vitu vingapi? Akaambia wameona vitu vyote mpaka chumba changu cha kulala. Wewe unajua mimi nina zile za kuhold mapazia za dhahabu. Sasa nitaacha kuonyesha watu. Wao. Akaambiwa kila walichokiona kitakuwa cha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka 3 akaja Nebukadreza akachukua kila kitu mpaka cha chumbani akapeleka Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo Mungu anakufundisha. Kuna watu mnawafurahia wafanyakazi wenzenu. You think your co-workers are your friends. They are not your friends. They are your co-workers. And then between workers you can choose a friend. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, you are called to love everybody, but you are not called to have everyone in your life as a friend. Wapende watu wote, lakini kuwa makini na chuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sikufundishi chuki na kufundisha kuchuja. Usije ukasema mchungaji kasema tuwapende wote, mimi nikiwa na laki lazima nitoe 50,000. Sikufundishi, huo ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha kupenda watu kwa mipaka, na kufundisha kuheshimu watu kwa mipaka, na kufundisha anayestahili heshima ya asilimia 20 ukimpa asilimia 40 utadhalilika. Bwana Yesu apewe sifa. Give people the respect they deserve. God is good all the times. Narudi kwenye somo langu, nasema mwisho umekaribia. Nasikia ndani kufundisha juu ya unyakuo. Wakati huu unafundisha, hata sasa hizi Yesu anaweza kurudi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotaka ujue kwamba we ni wa thamani kuliko aliyekukwaza kwenye moyo wako. Wewe katika maisha yako ikifika kuchagua, jichague wewe, mchague na Mungu. Kuna vinyongo tumeshika na tumesema mimi sitamsamehe mpaka nakufa. Kuto kumsamehe kule ndio kukosa kwako unyakuo. Nikwambie, ukiukosa unyakuo hauwezi kuikosa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. If you miss heaven, you cannot miss hell.
So you cannot miss both of them. Kwamba you are not going to heaven or hell. Kuna watu wanasema, mimi siku ya mwisho bora hata nikae mlangoni, lakini basi tu alimradi. Hakuna hiyo. Kwamba yani mimi nikose mbinguni bora hata nikae mlangoni. Mbinguni hakuna mlango, mlango ni Yesu. Unaposikia mbingu ina malango, ni Yesu amesimama kwenye entrance. Yesu akishatukusanya tulio wake, tukiingia hautaona tena mlango. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kutengeneza. Nenda kasamee, nenda karehemu. Bwana Yesu asifiwe. Rehema hatoi Mungu peke yake, hata wewe unaweza kurehemu. Nenda kaachilie rehema kwamba fulani, kwa ulioyafanya nisingeongea na wewe mpaka kufa, lakini mimi nakurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Naachilia tu, moyo wangu haushikilii vinyongo na sikuangalii kutokana na ulilofanya. Bwana Yesu apewe sifa. I will not judge you because of what you did to me. Kwa hiyo ninakusamehe na nina move on kwa sababu I am preparing for the rapture. Bwana Yesu asifiwe. Na sita sasa kutaja huo mtandao, lakini kuna mtandao wa simu mpaka saizi umeweka wazi. Una sita nyekundu, una sita nyeupe na una sita nyeusi. Kama una jicho la kiroho ndio utaona. Na utaona barcode nyingi sana. Kuna aina ya namba zipo pale. Zile namba zinaashiria 666. Kwa maelezo machache, baada ya unyakuo dunia itatawaliwa na mtu ambaye atajiportray kuwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Atajidai kuwa ni Yesu lakini si Yesu halisi, na ataitawala dunia kwa miaka 3 kwa amani. Na baada ya hiyo miaka 3 kwa amani, atataka wana wa Israeli wamsujudie. Wana wa Israeli watakataa. Watakapokataa ndipo itakapoinuka vita ya Armageddon kwa miaka 3 na nusu. Kwa hiyo kwa miaka 7 baada ya Yesu kurudi, bado duniani patakuwa pana maisha, lakini patakuwa pana maisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kila aliyekufa katika Kristo Yesu atafufuka na kwenda mbinguni, lakini kila aliyekufa katika dhambi atafufuka na kubaki duniani. Na hapo vitu vingi sana vitaharibika, maisha mengi yatakuwa mabaya. Kwa hiyo even after rapture there is life. After rapture there is Bible, but there is no word. Baada ya unyakuo Biblia zitakuwepo, neno halitakuwepo. Biblia inasema watu watalitafuta neno hawataliona. Maana yake neno ni roho ya Mungu ndani ya Biblia. Hata mchungaji wakiwepo, hakuna mtu atakayehubiri mtu akawa satisfied na neno. Neno litakuwa adimu na watu watasikia huzuni sana kwa kulikosa. Mungu akakusaidie ile kiu ambayo utatakiwa kuipata baada ya unyakuo uipate leo, ili ulitafute neno ulisome. Kuna dada ameimba nyimbo na Mungu alimuita tu kwa ajili ya ile nyimbo. Akasema, they cry you will cry when the saints have gone, cry it now when the saints are still around. Umeelewa? Na baada ya kuimba akashambuliwa na mume wake akafa. Si unakumbuka hicho kitu? Aliitwa duniani kwa ajili ya kutukumbusha hicho tu. Maana yake kiu ya kumtafuta Mungu na majuto ya kumtafuta Mungu. Mtakatifu, usiogelee kwenye swimming pool ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umechafuka kwenye hayo maji, toka haraka, badilisha nguo, alafu nenda nje, mwambie Mungu, ninalilia kesho yangu, ninalilia mwisho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana hawana maombi ya mwisho mwema. Watu wengi wana maombi ya mume mwema na mke mwema, lakini mume mwema, mke mwema anaweza kubadilika baadaye, lakini mwisho mwema hauwezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tutakuwa tuna maombi ya kufunga kwa ajili ya mwisho mwema? Unakaa siku 3 unamwambia Mungu, naomba mwisho mwema kwangu na watoto wangu, kwangu na watoto wangu. Kuna mzazi mmoja alinishirikisha, anasema alikuwa anamwambiaga Mungu, watoto wangu sijaizalia jehanamu. Nenda kawaangalia watoto wako leo, ukikagusa kidogo kanavosusa, alafu anza kukaombea mapema, mwambie Yesu, huyu sikuizalia jehanamu, ninatamka mtoto wangu atakuwa na mwisho mwema, ndugu zangu watakuwa na mwisho mwema. Kanisa tusiwe wachoyo kujiwaza sisi wenyewe. Haleluya. Hii injili inaeleweka? Sisi ni Wakristo ambao tunajiwazaga sana wenyewe. Kila tukiomba, Baba, ninaomba siku ya parapanda mimi ndio niwe wa kwanza, wewe. Biblia ishasema wa kwanza ni watu waliokufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba wafu wanavopaa, wafu wanavopaa na mimi nipae nao. Biblia imesema wafu watafufuka kwanza, watatutangulia. Wakati tunashtuka, mbona makaburi yanafunuka, na sisi tutaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu hatarudi kuikanyaga hii dunia. Yesu atarudi kiroho, lakini atanyakua mwili ambao unaonekana kabisa. Atatunyakua kama tulivyo. God is good. Na tutaacha hapa every treasure. Nenda leo ukamwambie Yesu, kiu yangu imeenda wapi? Uwe na haya maswali. Kiu yangu imeenda wapi? Hofu yangu ya Mungu imeenda wapi? Mbona saa 3 nilikuwa nafika ibadani, leo ninafika ibadani saa 4, saa 4 na nusu. Kiu yangu imekwenda wapi? Njaa yangu ya kusoma neno imekwenda wapi? Ask God these questions, na Mungu atakujulisha kwamba hapa pana shida, hapa pana shida.
God is good all the times. Dalili nyingine ya kuja kwa Yesu ni aina ya watu wanaookoka. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mpo, tuko pamoja. Unajijua ulivyokuwa zamani, si ndio? Kitendo kwamba Mungu amekuokoa wewe inamaanisha kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba Mungu amekuita mtu kama wewe ambaye labda Jumamosi ulikuwa unalalaga ba, ama Jumamosi ulikuwa unalalaga sana huko duniani ama huko wapi. Kitendo kwamba wewe umekuja, nawaambia watakatifu, mtakiona hichi kitu, anza kuhesabu muda mchache kutoka saizi. Kuna watu ulikuwa unasemaga huyu hawezi kuingia kanisani, hao hao ndio wataanza kujaa kanisani. Hao hao ndo wataanza kuingia na kuanza kusali kwenye makanisa wakilia, kwa sababu Mungu hataki mtu yoyote apotee wala angamie. Yesu amekaribia kurudi na anataka ukayajue haya. Vijana wenzetu huko nje hawana hizi habari. Hawajui kwamba kuna kurudi kwa Yesu, hawajui kwamba kuna mwisho, hawajui kwamba kuna kibaya kinaweza kikatokea na ghafla wakaachwa. Nenda kawashuhudie watu, usiwe na aibu. Waambie watu kwamba Yesu anarudi, na atakaporudi atarudi mara mbili. Atarudi kipindi hichi cha kwanza kuchukua watakatifu, na baada ya Armageddon atarudi tena. Sio kama nimeeleweka. Najua hapo ni pagumu kidogo. Baada ya unyakuo kuna miaka 7 ya dhiki inaitwa dhiki kuu, na baada ya dhiki kuu Yesu atarudi tena. Atakaporudi ndio atawajaji watu. Tuna ile kauli tunasema only God can judge me. Si hatujajua judgment itakavyokuwa, lakini itakuwa very very serious judgment. Siku hiyo kila mtu atasimama mbele za Mungu kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo kila mtu atasimama mbele za Mungu kutoa hesabu, siku ya judgment. Huo unaitwa ujio wa pili ambao atarudia Israeli kwenye bonde linaitwa Kidroni, baada ya Waisraeli kushindwa vita watakayopigana. Watakapolia sana na kujua kwamba mpinga Kristo sio Kristo, Biblia inasema watamkumbuka waliyemdunga na kumuombolezea. Wangapi wanalijua hilo andiko? Anasema nitamimina roho ya neema na maombi. Kiongozi gani nitafutie haraka? Nitamimina roho ya neema na maombi. Nadhani Zakaria 10:12, 10. Nitamimina roho ya neema na maombi na watamkumbuka waliyemchoma na kumuombolezea. Maana yake wana wa Israeli wataomboleza baada ya kugundua yule aliyesulubishwaga miaka 2000 iliyopita wakamchoma hapa ubavuni ndio Yesu wa kweli. Watakapomuombolezea huyo ndipo Yesu wa kweli atarudi tena kuja kuihukumu dunia. God is good all the times. Ni wapi? Zakaria 12:10. Yes, nadhani nilikuwa nimepatia. Zakaria 12:10 ni unabii wa kitakachotokea mwishoni. Kanisa tumekuwa bize sana kutafuta pesa, tumekuwa bize sana tunajipambania, lakini tusisahau haya. Biblia inasema nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya mateso, baada ya dhiki ambayo inaitwa dhiki ya Yakobo ama dhiki kuu ama Great Tribulation, kitakachofuata baada ya hapo ni wana wa Israeli wote watamkumbuka Yesu wa kweli, alafu wote wataingia katika kuomba kwamba Yesu wa kweli awasaidie, baada ya kubaini kwamba mpinga Kristo sio Yesu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujua kwamba mpinga Kristo sio Yesu wa kweli, wataomboleza juu ya Mungu wa kweli na atashuka. Kuna vitu viwili nataka nivieleze leo. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ni mpinga Kristo, cha pili ni nabii wa uongo. Unanisikia vizuri kanisa? Usipeleke mawazo mbali, hebu nipungie mkono. Nipungie mkono, unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa uongo bado hajaanza kufanya kazi duniani, lakini roho yake inafanya kazi duniani. Amina. Na mpinga Kristo bado hajaanza kazi duniani, lakini muhula wake bado haujafika, lakini roho yake iko kazini. Mfano, kuna baba jitu zima liko Arusha hapo, linafanya huduma na lina kanisa kubwa kubwa jinga. Bwana Yesu asifiwe. Na linafundisha kwamba hichi kitabu ni batili. Usiangalie kitambi wala uzuri wa sura, ile ni roho ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna guideline ya hii dunia isipokuwa hii Biblia. Cheo kikubwa cha mtu hakimfanyi kuwa Wewe saidie. Hiyo sio na huyo sio Mungu. Kwa hiyo you are here because you want to encounter God, not the man of God. You want to encounter God. Sasa man of God akikwambia holiness is not important, that is not man of God. That is man of money. Bwana Yesu apewe sifa. God made man, man made money, money made money mad. So many men are mad because of money. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo ambapo injili zinaanza kutungwa. Kwa hiyo nachotaka ujue, kutatokea antichrist nyingi, patatokea false prophecy nyingi, patatokea miujiza mingi, lakini ni maandalio ya kinachokuja. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nimekuwa nafuatilia, nimekuwa na kiu saizi ya kufuatilia masomo ya kujua malaika ni nini, na nimegundua shetani alipoondoka mbinguni hajaondoka peke yake, ameondoka na malaika wakuu wengi. Ameondoka na malaika sio wa kawaida, ameondoka na malaika wakuu ambao walikuwa ni viranja. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mmojawapo ni malaika Semyaza. Alikuwa ni kiongozi na sasa hizi hayuko mbinguni, yuko na Lucifer. Kama anaweza kuwa kiongozi wa malaika 200 na shetani akamdanganya Semyaza akaondoka na malaika wake 200 wakashuka kuzimu, hashindwi kukudanganya wewe. Ashindwi pia kudanganya yule ambaye unadhani ni kiongozi, unadhani ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ashindwi pia kumdanganya. Kama aliweza kumdanganya, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, sijui kama naelewa. Jamani, hapa hatujafika 200, si ndio? Maana mbinguni pia kulishawahi kuwa na kiranja ambaye ni kiranja wa malaika 200 na shetani kamshusha kaondoka naye. Kampiga uongo. Huo uongo ni wa namna gani? Na ndio maana Biblia inasema shetani ni baba wa nini? Baba wa uongo. Alidanganya, akadanganya na viongozi na viranja mbinguni. Akadanganya viranja na viranja wale wakachukua jukumu na wao wakadanganya wale waliokuwa wanawaongoza wakashuka nao. Nachotaka nikwambie mtakatifu, najua kuna vitu unakiunavyo, kuna hatua unazitafuta, kuna mambo mengi unayataka, lakini kuwa na muda mwingi sana wa kuomba encounter na Mungu. Uwe na muda mwingi wa kuomba, I want to encounter you. I want to encounter God of the altar. Bwana Yesu asifiwe. I want to encounter God. Ndio maana wakati naanza ibada nimeongelea nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba maana yake nguvu ya ufufuo. Unaweza kukaa chumbani ukamwambia Mungu, nguvu iliyokufufua katika wafu mimi ndio ninayoiomba hapa. Niliwaambia kuna dada wa Kihindi alikuwa anaabudu miungu 2000. Na kila mungu ambaye unamwabudu inabidi uvae hereni moja. Kwa hiyo dada alikuwa amevaa mwili mzima hereni 2000. Ametoboa kila sehemu ya mwili wake mpaka sehemu za siri, na ile miungu ilikuwa inamtaabisha kwa sababu alikuwa anatakiwa kuijua yote kwa majina. Lakini kuna siku alichoka, ni mtumishi wa Mungu saizi mkubwa sana. Kuna siku alichoka akasema, nimejiumiza sana, nimemwabudu sana huyu Mungu. Alikuwa anaishi kwenye yale matempo ya Kihindi, anaabudu hiyo miungu, akaamua kuvua hereni zote kwa sababu zilikuwa zinamuumiza, anashindwa mpaka kulala. Akazivua zote, alafu akalia sana. Akasema hivi, kama Mungu wa kweli upo ambaye unawapa watu amani, unawapa watu furaha, ninakuomba unisaidie kwa sababu ninaamini hawa wengi wananitesa. Kwa ushuhuda wake anasema nuru ikatokea chumbani, Yesu akatokea akamwambia mimi ndio Mungu wa kweli, na Yesu akamuongoza sala ya toba, na Yesu akamdeliver. Sio kwenye Biblia, ni mwaka juzi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamdeliver mwenyewe, Yesu akamwekea mkono, akawa delivered, na leo anaimba gospel, ameokoka na watu wengi wanaokoka. Alama zake zimebakia mwilini kama kumbukizi, tatuu zake zimebakia mwilini kama kumbukizi, lakini anasema huyu Mungu ambaye hajanitoboa hata tundu moja mwilini, ambaye ananilaza salama, nitamtumikia milele. Kama Mungu alishuka India kwa huyo dada, anaweza kushuka kwako, anaweza kushuka kwangu, anaweza kutusaidia tusiendelee kutembea katika njia za kupapasa. Kanisa la siku za mwisho linapapasa. Watumishi wa Mungu tungetumia nguvu kubwa hapa madhabahuni kuwaaminisha watu juu ya damu ya Yesu. Watu wangeiamini sana damu kuliko kutuamini sisi, na watu wangepiga hatua. Lakini tumesimama hapa tunaaminisha sana watu sisi. Mimi nikisha kuombea ujue kwamba nilisha muencounter Mungu. Na waogope sana watu ambao wanasema Yesu alinifuata sijui akanipa chetezo. Bwana Yesu asifiwe. Unayeniangalia online, pole. Bwana Yesu apewe sifa. Natumia nafasi hii kuhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna bwege yuko hapo Kinondoni anasema Yesu alimfuata chumbani, lakini habari zinasema kwamba yeye ndio amemtoa mke wake kafara.
Na mke alikuwa anaimba vizuri gospel, watu wanabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nataka ujue ukweli mtakatifu kwamba Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Chochote anachokipanda mtu atakivuna. Bwana Yesu apewe sifa. Labda tunazunguka huku na ni hatari sana kukanyaga madhabahu ambayo imesimamishwa kwa kafara ya mtu. Maana yake hiyo madhabahu inadai pia kafara hata kwa waumini. Bwana Yesu asifiwe. Inadai kafara hata kwa waumini. Unasikia watu wametoka ibadani wameanguka na pikipiki, vichwa vimepasuka. Sababu ni zile kafara wanazotoa zinadai kafara. Mungu anataka wewe usimame uombe, uwe mtumishi. Waongo wakiwa wengi, wa kweli tunazidiwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anataka wewe usimame uombe na wewe ukawe kuhani nyumbani kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisimama muda mrefu sana nadhani Ngome, nikawaambia watu tukishapata madhabahu ya kitaifa makanisa mengi yatainuka kwa nguvu. Sio kama mnakumbuka hicho. Sasa tumepata mtu amejenga madhabahu pale Dodoma ya mita 107. Guess what? Kuna mwingine kwa sababu mmoja amefungua mlango yuko Arusha anajenga madhabahu ya mita 120. Bwana Yesu asifiwe. Ndani kwa ndani kanisa kubwa kuliko uwanja wa mpira. Kwa sababu Mungu ametupa madhabahu ya kitaifa. Kwa nini watu wa Mungu hatuombei watumishi wa Mungu? Tumia muda wako kuombea watumishi wa Mungu na kuiombea kweli ili madhabahu iongee kweli. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu isipoongea kweli, madhabahu ikipindisha kweli, nikipewa hapa somo nikapindisha, Bwana Yesu apewe sifa, hata wewe utapindisha maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie kwa kupitia jina la Yesu. Unapoona manabii wa uongo wanainuka, vitu vya uongo vinainuka, ni wito wako wewe kukaa katika njia sahihi kupitia kuomba. Hii injili inaeleweka kweli? Hii injili inaeleweka? Kuna muda fulani wa nyuma sana, kabla sijawa kanisa, nilikuwa namfanyia deliverance mtu. Nikawa namuombea sana, namuombea, na siku nikaonyeshwa maono kwenye kanisa analotoka kuna kiongozi wa kiume alikuwa anakaaga siti ya mbele na ghafla akafa. Kaambia yule kiongozi amekufaje kanisani? Akashtuka, umejuaje? Nikamwambia nimejulishwa na Roho Mtakatifu. Akaniambia sijui, mimi sijui amekufaje. Pale pale nikafunuliwa kwamba alitolewa kafara. Bwana Yesu asifiwe. Leo dunia tuliopo, niwaambie ukweli kanisa, dunia tuliopo inapambania sana kukonka nafsi za watu. Kwa kukonka hizo nafsi za watu ili wengine wapate nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaiombea familia yako, ombea nafsi za watu wa familia yako. Hapo ndio utawatoa kwenye uteka. Kama unajiombea mwenyewe ili ufanye maamuzi sahihi, uwe na tabia ya kuiombea nafsi yako, kwa sababu shetani anapambana sana kushika nafsi. Na mtu aliyeshikwa nafsi, kuna aina ya maisha anakuwa anaishi, unajua kabisa nafsi yangu ina shida, ni kutokuwa na furaha ambayo imenyoka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa kanisa? Mtu ambaye ameshikiliwa nafsi yake anaweza kuwa na furaha sana wiki moja, afu wiki nyingine ikawa mbaya sana. Umeshai kumwona mtu anakuambia kabisa mimi maisha yangu yakogo hivyo? Yani sio mimi sasa nasema, mtu anasema mimi ni siku nayocheka sana ndo mambo mabaya yananitokea. Yani nikifurahi kama siku tatu, siku tatu zijazo nitapata matatizo mpaka nitashangaa. Ukiona mtu ana vita kama ya hivyo, vita yake ipo nafsini. Madhabahu za kishetani zinashika nafsi na madhabahu za Mungu zinashika nafsi. Ukiona haupigi hatua kwenye eneo fulani la maisha, ni kwa sababu wameshika nafsi. Na kutuma, nenda kwenye YouTube, andika jina Erika, ndani Erika ni agent wa shetani ambaye amestaafu, amefanya uagent wa shetani miaka 18, na anasema yeye alikuwa anapambana na watu waliookoka ili wasipige hatua wakati tamaa ya kuswali. Bwana Yesu asifiwe. Unaswali na kuswali na kuswali upige hatua, lakini kumbe ni mtu ameingizwa kanisani anashindana na wewe ama anashindana na kanisa. Na ninachotaka pia ujifunze, sio kila lugha ya kiroho ni ya Mungu. Kanisa, unanielewa? Niangalie huku mbele. Narudia, nasema sio kila lugha ya kiroho ni ya Mungu. Kuna lugha za kunena, wanasema shika rabo shanda, lakini si za Mungu wa kweli. Ni lugha za kuzimu na ni lugha za kuchafua kanisa, kuleta uzito ama kuwafanya watu wa Mungu wasipokee. Mungu anakufundisha haya kwa sababu gani? Unaweza kuwa na kikundi chako cha maombi huko nyumbani, mnaenda kuomba, kumbe pale peke yake anayeomba maombi ya kweli ni wewe. Unashangaa unakuwa mzito kweli kweli. Mungu akakufundishe, lakini atakufundishia wapi kama uombi na usomi neno? Lazima uwe unaomba na kusoma neno, na ndio kuna vitu utajua. Kuna lugha ikisha nena, kwa sababu una msingi wa neno la Mungu, utatambua kwamba hii lugha sio ya kweli.
Mungu alifunua kwenye Mathayo 24, amefunua kote dalili za siku za mwisho. Amesema pia ni tetesi za vita na njaa. Leo unasikia kuna tetesi za vita na watu wanapigana na vitu vingi vinaharibika. Nachotaka nikwambie mtakatifu, kaza pale ulipopashika, usiachie kwa jina la Yesu. Ninajua watu wengi ambao mmechagua njia ya Mungu mnakatishwa tamaa. Kuna marafiki wanaokatisha tamaa, familia zinawakatisha tamaa. Usikate tamaa kwa sababu umeokoka muda sahihi kwa jina la Yesu. Ukirudisha nyuma miaka 40 iliyopita huwezi kukuta mchungaji kijana kama mimi madhabahuni. Si ndio? Walikuwa wanahubiri wazee, mtu anaitwa kapinda hivi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Manyoya yametoka kwenye masikio, ameshazeeka, ndo anasimama siku mbili anasema Yesu akubariki. Leo ukiona Mungu mpaka anaita vijana, hiyo ni ishara kwamba mwisho umekaribia. Umenisikia? Leo ukiona mpaka wewe kila ukitenda dhambi unasikia hukumu, unasikia kulia. Anayekuhukumu vile anakuletea huzuni ndani yako, uone jinsi ambavyo itakutokea siku utakayoachwa. Kwa hiyo unapopata ile huzuni ni taarifa kwamba tengeneza, mwisho umekaribia. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kanisa, sijui kama unanielewa. Kanisa, unanielewa? Umeokoka kipindi sahihi, usimwache Mungu. Usimkatie tamaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, msimkatie tamaa Mungu. Msikate tamaa kwenye wokovu, kwa sababu Kristo ameniambia, ananiambia nenda kawakumbushe watu wangu. Hichi kinachoachiliwa hapa, ninachoachilia ni roho. Ukiondoka utaanza kukitafakari. Hivi ni nini maana ya unyakuo? Ni nini maana ya kurudi kwa Yesu? Ni nini maana ya mwisho? Waliojiandaa kufa ndio wanaoishi, na ambao wamejiandaa sana kuishi ndio wanaokufa. Sijui kama unaelewa huo msemo. Lakini watu ambao wamejizatiti sana, wamejiwekeza sana, ndio ambao kuna mabaya yanapita. Na leo nasimama madhabahuni hapa nakwambia kitu. Roho Mtakatifu kuna kitu amekiachilia saizi duniani. Watu wengi sana ambao wanatumia nguvu za giza wanaanza kudondoka. Sijui kama umeliona hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu hapa amewahi kufuatilia siasa za zamani, alitokeaga kiongozi Kongo, alikuwa ana mali nyingi sana. Nyumba yake ilikuwa na vitasa vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na msaidizi wake alikuwa anavaa dhahabu kuanzia utosi mpaka chini. Na alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana ya kiuchumi sana. Watoto wake walikuwa wanasoma day. Ni historia kweli, nenda kafuatilie. Watoto wake walikuwa wanasoma day Ufaransa. Day maana yake asubuhi wanatoka Kongo wanaenda Ufaransa kwa ndege, jioni wanarudi. Ni historia ya kweli. Na nyumba yake ilikuwa inalindwa na komando mmoja mkubwa tu Marekani. Lakini yeye akafa ghafla, na yule kiongozi wake mpaka leo ni mzima na niombaomba kwenye ile nchi. Kama yule kiongozi niombaomba kwenye ile nchi ameshuka kiasi kile, hakuna mtu ambaye Mungu hawezi kumshusha. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alimshusha Nebukadneza ambaye alikuwa ni mtu mkuu sana, hakuna mtu ambaye hawezi kushushwa. Kwa hiyo kama umeangalia sasa hizi pembe za watu ambao ni wa shetani zinavunjika. Zinavunjika, wanafunuliwa, zinavunjika, zinavunjika, wanadondoka, alafu watu wa Mungu wanakwenda kuinuka. Ninaomba usikate tamaa wakati wako wa kuinuka kwa jina la Yesu. Tusikate tamaa wakati kuinuka kwetu kumekaribia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakufundishe, akakuonyeshe katika ulimwengu wa roho, ukajue kwamba katika mwisho Mungu hataachilia mwisho pasipo kujitukuza. Huyo hatakuwa Mungu, maana alisema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa hiyo hata wawili wasipokata tamaa, atawainua hao hao wawili. Kanisa, unanielewa? Biblia inasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Maana yake kuna watu watavumilia tu hata wewe ukikata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mkikata tamaa mnakuwa na maneno magumu, na yale maneno yana count sana. Ukikata tamaa, ukitafutwa na ndugu yako, ambia hello ndugu yangu, niombee, nasikia wewe mlokole, mimi nawindwa na roho ya mauti. Unaambia hebu na wewe niacha, hata mimi naliwindwa na roho ya mauti. Ah, huyo sio Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? God is good. Katika siku za mwisho makwazo yanakuwa mengi. Katika siku za mwisho vitu vingi vitatokea kukukwaza. Watu wengi watatokea kukukwaza. Vitu vingi vitatokea viukwaruze moyo wako ili uache kumuomba Mungu, uwaze lile kwaruzo. Kuna makwaruzo yanaitwa I need to be alone. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kwaruzwa unataka uwe peke yako, unaenda kukaa bichi peke yako, utazama. Bwana Yesu asifiwe. Nimepita njia ya Ununio, nimeona kuna nyumba inaitwa I need to be alone. Wengine wamejenga kule vizuri, yeye kajenga peke yake. Sasa bahati mbaya nyumba imejaa maji mpaka kiunoni. Amehama. Bwana Yesu asifiwe.
Hizi tabia za I need to be alone. Yesu apewe. Unaangalia meli, unasema I need to be alone. Sihitaji mtu, sihitaji simu, umeweka flight mode. Sikiliza mtakatifu, when you need to be alone, ingia YouTube, tafuta somo zuri linaitwa pia I need to be alone. Bwana Yesu asifiwe. Bora usikilize ukiwa na upweke, ni bora usikie kitu kinaingia. Amina. Taarifa ni roho kabisa. Unaweza ukaingiza taarifa sahihi kautengeneza moyo wako pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini naongea haya? Kwa sababu hata unaweza ukaondoka kwenye ibada ukafika tu nyumbani ukakwazwa tena. Unaweza nikwambie watakatifu, kuna aina ya makwazo shetani kaitengeneza, ni kama episode hizi mnazoangalia, kama series. Yaani hilo kwazo unalijua kabisa kwamba hili lipo na siwezi kulishughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitengua huku linatokea kwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa mpo hapa mnaelewa eh? God is good all the times. Wanandoa mnaelewa? Unaweza ukawa na mwenzako kwenye ndoa na wewe umeokoka lakini yeye hajaokoka. Kwa hiyo anafanya vitu kutokana na kutokuokoka kwake. Kama vile vitu vitapata kuingia moyoni mwako ni kitu cha hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana inaweza ikafika hatua kama mtu uliokoka ukasema okay, na mimi sasa ujue na mimi naweza kufyatua kichwa eh? Naweza nika revenge. Bwana Yesu apewe sifa. Kama yeye anaenda kwa mabinti wadogo, ninaweza na mimi nikatafuta kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiyageuza maisha hivyo, kumbuka ndicho shetani anachotaka. Kama kuna kitu shetani anahitaji sana kwenye maisha ya mtu ni kupigana naye kiroho, na hakikisha usimuone katika roho, upigane naye katika mwili. Utakapotengeneza revenge system kwamba na mimi sasa nimkomeshe kama yeye anavyonikomesha, umehamia mwilini. Kanisa, mmenielewa? Naongea na klasi zote za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Umenielewa kanisa? Leo tuna watu wengi sana wameokoka, lakini vita kubwa ya familia iko pale pale ndani. Unaiona inapita, imevaa taulo kiunoni, unasikia kumeza meno, unasikia kuyafanya krr, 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 krr. Anapita, anaenda, anarudi na uzuri. Bwana Yesu asifiwe. We ni mtaalamu wa kudukua watu wa cyber hawa. Password ikibadilishwa nusu saa unaijua. Bwana Yesu asifiwe. Ikibadilishwa papa, ukiangalia tu hivi ufahamu wako unakwambia 3309. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia unaurarua moyo wako pa, alafu na unamuona anapita, huna cha kufanya. Ukiomba msamaha anaburuzika, ukimwambia anaburuzika mpaka chini, mke wangu nisamee, nisamee, ukiniacha na kufa, lakini kesho atafanya tena. Sasa vitu hivyo vikikuingia moyoni, unasikia problems they are supposed to be around you but not inside of you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapigo yakibahatika kuingia ndani ya moyo wako yanaua ibada. Yanaua ibada kwa sababu gani? Hata wakati tunahubiri, Bwana Yesu asifiwe, bahati mbaya unaweza kuja kanisani na ukamkuta mtumishi amefanana kidogo na mmeo, ukasema hawa wanaoweka ndevu za round hivi ndio hawa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ibada inaendelea, unasema umeona hata kiatu chake na yule mjinga nyumbani kiatu kile kile. Kwa hiyo umeshindwa kusikiliza ibada kwa sababu una grief ndani. Lakini nataka nikwambie, yaliyozunguka mazingira yako hakikisha hayaingii ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu ambayo unapitia hakikisha hayapati chumba katika nafsi yako. Nafsi ndio inayotafutwa kwa sababu mwisho umekaribia. Utapambana na kitu cha namna hiyo mpaka lini? Mpaka pale Mungu atakapoamua kiishe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila chenye mwanzo jamani kina mwisho. Kama mlianza ndoa chiti, hapa katikati ana chiti, jua tu kuna mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku kitatokea kitu. Kuna familia baba yao alikuwa anakunywa pombe, wakapambana sana kwenye maombi. Ni familia, ni kitu cha kweli tokea Moshi. Wakapambana sana kwenye maombi, baba yao hakuacha pombe. Wakapambana kila sehemu, baba yao hakuacha pombe, lakini siku wakamwona amelewa, amezimia, wakamchukua akampeleka mochwari. Sasa kwa kule mochwari, kwa ambao mnajua, mtu ambaye amekufa akifika wamweki moja kwa moja frijini, wanamlaza pale chini kwenye corridor. Kwa hiyo wakamlaza yule baba pale na pombe ikakatika. Alipoamka akagundua yupo katikati ya wafu. Yule baba ameacha pombe mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Aliachia pombe pale kwa sababu familia ilimweka mochwari na hawakumwambia, lakini kitendo cha kuamka katikati ya wafu kikaamsha conscience ndani yake, akaona kama haya mambo yako hivi, kama familia ilizani nimekufa mimi kwa sababu ya pombe, sitokunywa maisha yote. Ameacha kabisa pombe.
Bwana Yesu apewe sifa. Changamoto iliyopo nyumbani ina mwanzo wake na ina mwisho wake. Press on praying in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye vita bado hazijaanza kwenye familia, anza sasa hizi kuomba. Kuna vitu unatakiwa kuvishughulikia na vifike mwisho. Kuna misumari unatakiwa uiondoe sehemu, maana ikikaa inatengeneza kutu. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu ni kama msumari wenye kutu. Unapokaa sehemu unataka kuambukiza na wapembeni. Kwa hiyo ukianza kupambana na mume miaka 5, 6, ikiendelea hivyo utajikuta unapambana hata na mtoto wako wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Akisumbua kidogo, ambia na wewe usinichanganye kama baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Maana yake tutakuwa ni kizazi ambacho tunapitisha uchungu kwa huyu, tunapitisha uchungu kwa huyu, na mtoto akipokea uchungu kutoka kwako, uwe na uhakika atapeleka uchungu kwa watoto wake. Kwa hiyo tutakuwa kizazi ambacho tunaendelea kuambukizana uchungu. Hakikisha uchungu ulionao hausafiri kizazi kijacho. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tusimame tunapokwenda kuomba.